Nakushukuru sana mimi kupata nafasi walau ya kuchangia mchana huu maneno machache juu ya wizara hii muhimu kabisa katika maisha ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini niwapongeze sana. Nianze na pongezi kwenye wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru na nimpongeze sana Waziri wa Ardhi pamoja na naibu wake pamoja na watendaji wao wote kwa namna ya kipekee wanavyofanya kazi, lakini kwa ubunifu wa hali ya juu ambao wamekuwa wakiuonyesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge wenzangu watakubaliana na mimi, kwa mara ya kwanza safari hii tumeona maonyesho makubwa hapa ndani ya Bunge yanayoendana sambamba na taasisi mbalimbali za kifedha, ambao kwa maana ndogo kabisa sisi wabunge tumepata fursa ya kujua vitu ambavyo pengine ingetuchukua zaidi ya siku nyingi kupata fursa ya kwenda kwenye mabenki, taasisi hizi za National Housing, Watumishi Housing na nyingine nyingi, kujadili na namna ya kuona namna ya upatikanaji wa mikopo ya ujenzi wa nyumba zenye gharama nafuu. Mimi niwapongeze sana. Lakini la pili, niongelee kuhusu National Housing. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie nafasi hii kuiomba sana serikali. Tunafahamu National Housing serikali imewekeza fedha nyingi na msingi wake mkubwa ni kuendeleza shirika hili liweze kujitegemea, lakini iko miradi na kamati imesema vizuri, miradi mingi mikubwa mizuri imefanyika kwa muda mrefu na mingine imesimama, fedha bado hazijakwenda. Kwa hiyo tuwaombe sana serikali muiunge mkono shirika hili ili liweze kutimiza wajibu wake kama ambavyo limejipangia na namna ambavyo kutekeleza shughuli nyingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika 10 ni chache sana. Nizungumze sasa juu ya habari ya urasimishaji na umilikishaji wa ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudie tena kusema ninakupongeza sana Mheshimiwa Waziri na naibu wako kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mkiifanya. Jiji la Mwanza pamoja na manispaa ya Ilemela na Nyamagana tumekuwa watu wa kwanza katika nchi hii. Mheshimiwa Waziri, hivi ninavyozungumza tumeshapima viwanja zaidi ya 42,563. Mheshimiwa Waziri, katika idadi hii ya viwanja zaidi ya hati 13,202 zimeshakabidhiwa kwa wananchi. Mheshimiwa Waziri, nitumie nafasi hii kuwapongeza sana watendaji wa ardhi wa manispaa ya Ilemela pamoja na jiji la Mwanza kwa kazi kubwa ambao wanaifanya kuwahudumia wananchi wa maeneo haya. Lakini Mheshimiwa Waziri, pamoja na haya, serikali kupitia mpango ambao mliuanzisha Dar es Salaam na wizara ikatoa fedha kwa ajili ya manispaa fulani, sitapenda kuitaja jina, ili itekeleze mpango wa urasimishaji makazi. Kwenye kitabu chako umesema wamepima viwanja 6,000, wametoa hati 170 peke yake. Sasa Mheshimiwa Waziri, kwa sababu Nyamagana na Ilemela wamefanya kazi kubwa, tunaomba waunge mkono kwa kuwaongezea fedha nyingi zaidi ili waweze kufanya kazi hii kwa umakini mkubwa na wasiendelee kusuasua kama ambavyo wanajitahidi sasa, pamoja na kazi kubwa sana hii wanayoifanya. Mheshimiwa Waziri, liko jambo jingine juu ya namna nzima ya kushughulika na masuala ya utoaji katika swala zima la umilikishaji. Nikuombe sana, ulipunguza ile gharama ya premium kutoka 7.5 mpaka 2.5 na sasa kamati wameomba walau iwe 1%, na mimi niendelee kusisitiza hapo, liangalie kwa upana na uweze kuona namna ya kutusaidia. Programu ya ununuzi wa vifaa vya upimaji, Mheshimiwa Waziri umeongea kwenye ukurasa wa 36, ni jambo zuri sana. Utapunguza gharama za upimaji wa maeneo mengi kwenye manispaa zetu na halmashauri zetu, na hii itamsaidia mwananchi kulipa gharama nafuu sana, ili sambamba na wakati tulionao sasa aweze kupima maeneo mengi zaidi, lakini kila mwananchi apime akiwa na uhuru mkubwa ili aweze kujisaidia wakati fulani. Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana ahadi hii itekelezeke, na nifurahi kuona, nikupongeze tena, umesema mwezi wa 7 tunapoanza mwaka mpya wa fedha, fedha hizi na vifaa hivi vitakuwa vimeshapatikana. Mheshimiwa Waziri, master plan. Nchi hii imekuwa ikitengeneza master plan nyingi, imekuwa ikitengeneza michoro mingi, lakini Mheshimiwa Waziri, hatuna mpango mkakati wa kuhakikisha master plan hizi zinatekelezeka kwa wakati. Matokeo yake tunaendelea kuchochea migogoro na namna nyingine ambayo kama master plan hizi hazitafanya kazi kwa haraka, utekelezaji wake ukawa nyuma, hatuwezi kufanikiwa kwenye malengo tuliyokusudia. Nikuombe sana tuweke msisitizo na tuimarishe maeneo haya. Na mwisho ni kwenye mpango mkubwa ambao tunaufanya sasa wa mpango wa miji mikubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye miji yetu mingi Kwenye miji yetu mingi tunayo changamoto moja kubwa. Mpango kabambe ni mzuri, lakini tuangalie, wako wananchi kwenye maeneo fulani hawawezi kupimiwa na kupewa hati zao. Sasa hii itakuwa ngumu sana kwa mwekezaji anayekuja kuja kukutana na mtu ambaye sio mmiliki halali, ambaye hana dokumenti, ili aweze kumiliki eneo lile na kwenda sambamba na mpango kabambe tuliouandaa. Hili swala litatukwamisha. Yako maeneo ya kata za Isamilo karibia mitaa 8 na mitaa 5 kwenye kata ya Mbugani pale kwenye jimbo la Nyamagana. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri uangalie na mjadiliane vizuri, muone namna ambavyo tunaweza kumsaidia mwananchi huyu kwenye kata hizi mbili za Mbugani na Isamilo ili na yeye awe kwenye mpango kabambe.
Asante.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.